Ni jambo la kushangaza sana na ni jambo la ajabu mno. Leo hii ukiambiwa mtu aliyekuwa akifanya kazi ya kununua ngozi za watu, lakini pia na kuchuna ngozi za watu, hakuwahi kutiwa nguvuni, hakuwahi kufungwa, hakuwahi kushtakiwa popote pale. Na mpaka leo hii serikali yake na watu wake wote wanamkumbuka kwa mambo aliyoweza kuyafanya. Nimezungumza kwa mambo aliyoweza kuyafanya, lakini kwao wao Japan wanasema kwa mambo makubwa sana aliyoweza kuyafanya. Ni jambo la ajabu sana na kustaajabisha. Inakuwaje mtu akaishi kwa kuchuna ngozi za watu na kuweza kuzinunua kihalali kabisa, na serikali ikamwacha na watu wakamsifia kwa kazi yake na kumpa pongezi na hongera mbalimbali. Usiondoke mahali hapa, tutaweza kupata majibu wote pamoja. Na kukumbusha kusubscribe katika channel yetu ya Afingege, lakini pia usisahau kulike. Acha maoni yako hapo chini. Ukiwa na jambo lolote lenye utata unahitaji uweze kulijua na kupata ufafanuzi zaidi, tuachie kwenye comment, tutaipitia, tutarudi tena kuweza kukupa kila kitu na ukweli wote wa hilo jambo. Hii ni episodi ya kwanza ya Kill Time Soga. Kwa hiyo tuweze kwenda wote pamoja mwanzo mpaka mwisho. Kutoka Tanzania na kupeleka mpaka Japan, tunakutana na bwana mmoja alikuwa anaitwa Fukushi Masaichi. Kwa sasa ni marehemu. Aliweza kufariki mnamo mwaka 1953 Juni tarehe 3, akiwa na umri wa miaka 78 tu na akibahatika kupata mtoto mmoja. Sijajua kazi yake ilimweka bize sana mpaka kufikisha umri wa miaka 78 unaondoka hapa duniani ukiwa na mtoto mmoja tu. Hapana. Ikiwa Kiafrika Afrika hapa tena tukaenda kule kusini kwetu, lazima wazee wakusanyike na kukuwekea kikao. Inakuwaje mwanaume mzima mpaka unafikisha umri wa miaka 30 hauna hata watoto wanne watano wa kusingiziwa? Twende pamoja. Alizaliwa tarehe 30 mnamo mwaka 1878. AKA yake alikuwa anaitwa Dr. Tattoo. Elimu yake ilikuwa ni kubwa sana. Alikuwa ni daktari aliyesoma katika vyuo halali, akianzia Ujerumani na baadaye kumalizia huko huko kwao Japan. Akasoma na kufika level za juu kabisa za udaktari. Katika maisha yake ya udaktari, katika siku za mwanzo, kazi yake kubwa sana alijikita katika uchunguzi wa magonjwa mawili hasa, kaswende pamoja na typhoid. Katika miaka fulani ya 90 mwishoni, tunaingia mpaka miaka ya 2000, 2000 mwanzoni, ugonjwa wa HIV, virusi vya ukimwi, ugonjwa huu ulipoweza kuingia ilikuwa ni tishio kubwa kubwa sana, kiasi kwamba watu wengi walikuwa hawana amani kabisa na maisha yao. Ndivyo ilivyokuwa miaka hiyo ya kuanzia 1800 na huko na kuendelea, ugonjwa wa kaswende ulikuwa ni tishio sana. Hivyo ukisikia dokta alikuwa amejikita katika uchunguzi wa magonjwa kama haya, kaswende, typhoid, maana yake elimu yake haikuwa ya kitoto. Ni msomi aliyesoma na akaelimika, mwenye elimu ya juu mno, kiasi kwamba hata serikali ina nafasi ya kumsikiliza katika ushauri wake juu ya masuala ya afya. Hakutegemea hata siku moja kutoka kazi yake ya udaktari, uchunguzi wa kaswende pamoja na typhoid ungempelekea kubadilisha maisha yake sasa na kuingia katika kazi ya kuchuna ngozi za watu. Kabla hatujafika mbele, nikukumbushe kuwa huyu jamaa Dr. Fukushi Masaichi alianza kuweka oda za watu wakiwa bado wako hai. Kumbuka, haujafa. Mtu anakuja anakuambia, ndugu, ukifa naomba nikulipe shilingi kadhaa kwa sasa, mapema tuandikishane, ili ukifa ngozi yako iweze kuwa halali yangu.
Na iwe biashara halali, niende TRA nikaisajili, ninailipia na kodi kabisa. Ni jambo la ajabu sana na kushangaza sana sana sana. Basi bwana, miaka ya baadaye akiwa yupo katika uchunguzi wake huo wa magonjwa ya kaswende pamoja na typhoid, siku moja aliweza kukutana na mgonjwa ambaye alikuwa ameathirika kwa kiwango kikubwa sana na ugonjwa wa kaswende. Ulikuwa umemwathiri kwa kiwango kikubwa sana. Jambo la kwanza, alikuwa amechelewa kupata matibabu. Kwa hiyo huu ugonjwa ulikuwa umechukua kwa sehemu kubwa sana ya mwili wake, kwa sababu tunatambua kwamba kaswende kuna muda itakufanya uweze kupata hata vidonda ambavyo vitakuwa ni nje ya mwili wako. Sasa basi, alivyokuwa akimfanyia uchunguzi huyu mgonjwa, alitambua kwamba katika baadhi ya vidonda vyake kulikuwa kumepita na michoro ya tatuu. Hizi tatuu zilichorwa mapema kabla ya yeye hajaumwa kaswende. Mara baada ya kuumwa kaswende, ndipo sasa zile tatuu zikawa ziko katika maeneo mojawapo ambayo yameathirika na vidonda vinavyotokana na kaswende. Jambo la kushangaza aliloliona ni kwamba kidonda kilichokuwa eneo la tatuu kiliweza kupona haraka sana pasipo ya dawa yoyote ile. Kupitia hili jambo akaanza kujiuliza maswali mengi sana sana. Imekuwaje hili jambo likawezekana? Imekuwaje hili jambo likawezekana kwa urahisi namna hii? Hii ilikuwa ni kuanzia mwaka 1907. Basi baada ya hapo akabadili mfumo kabisa wa kazi zake kuanzia mwaka 1926 na kuanza kuwa na mapenzi zaidi ya kufanya uchunguzi wa ngozi zenye tatuu zinakuwa na nini, ni kitu gani kinahusianisha kuweza kidonda kusaidia kikapona haraka. Hatujui kama majibu alipata ni wino unaotumika kuchorea hizo tatuu ama vifaa vinavyotumika kuchorea hizo tatuu, kwa sababu hakuyaweka wazi hayo majibu. Lakini kilichokuja kutokea ni kwamba aliweza kukusanya ngozi za watu zaidi ya 3,000. Fikiria, watu zaidi ya 3,000 wakakubali kujisainisha ili ngozi zao ziweze kuchunwa pindi watakapokutwa na umauti, na wakalipwa pesa. Na katika wahanga wengi sana walioweza kuuza hizi ngozi zao kwa Dr. Fukushi Masaaki, hawakuweza kunufaika sana na hizo fedha zao, kwa sababu wengi walikuwa ni wahalifu waliokuwa wamefungwa magerezani. Kwa hiyo aliwafuata huko magerezani na kuenda kuwashawishi na kuweza kukubali kuuziwa zile ngozi zao wakiwa wako hai, ili wakikutwa na umauti ngozi zao iwe halali ya Dr. Fukushi Masaaki. Kipindi cha vita ya pili ya dunia, alikuwa akisafiri kutoka kwao Japan na kuenda Uingereza. Alikuwa anaenda Uingereza. Kwa bahati mbaya aliweza kukutana na watu ambao wakamvamia na wakaiba ile collection ya ngozi zote alizokuwa amewachuna watu wengi sana sana sana, zaidi ya watu 3,000. Alivyoweza kupoteza zile ngozi, akabakiwa na ngozi chache sana ambazo zilibaki ni ngozi 105 tu, manake ngozi za watu 105. Mpaka leo hii tunavyoongea, hizo ndo ngozi pekee zilizoweza kubaki katika makumbusho ya Dr. Fukushi Masaaki, na ngozi zingine nyingi ambazo zilipotea mpaka leo hii hazijulikani zilienda wapi. Hao wezi waliomvamia na kumwibia hizo Ngozi Dr. Fukushi Masashi hawaeleweki walizipeleka wapi na waliweza kuzificha wapi. Lakini mbali na hizo ngozi zote kuweza kupotea, ila kabakiwa na picha za ngozi zote ambazo aliwahi kuzichuna na kuzihifadhi katika enzi za uhai wake. Huyu ndiyo Dr. Fukushi Masashi aka Dr. Tattoo, ambaye yeye alikuwa amekuwa na mapenzi makubwa sana ya kuchunguza watu wenye tattoo, kwa nini vidonda vyao vya kaswende viliweza kupona mapema, lakini baadaye akaanza kuzinunua hizo ngozi na kuanza kuzihifadhi mpaka leo hii. Utazikuta ukienda huko Japan zipo, kila mtu anaruhusiwa kuziona kwa kiwango maalum cha fedha utakachoweza kulipia. Kama kuna jambo lolote linakutatiza unahitaji uweze kulijua, tuachie hapo katika komenti, tutalirudia na video yenye uchambuzi wa kina na kwa uwazi zaidi. Na kukumbusha pia, unaweza ukaingia Play Store ukapakua application yetu, ukaandika pale Afingege, utaipata application yetu itakayokuwezesha kusoma simulizi, kusoma habari za michezo na habari za kisiasa na zingine mbalimbali duniani kote. Usisahau kulike, usisahau kushare, usisahau kucomment. Tuko pamoja mpaka wakati mwingine tena.